Sasa kwenye digital marketing hapa vitu vya kufanya ni very simple.
Mm.
Profile yako au page zako uwe umezibrand vizuri, ziresonate na kile unachokifanya.
Mm.
Username kwa mfano kwenye page yako ya Instagram iendane na biashara yako ya creative.
Mm. Mm.
Sawa? Profile picture uliyoweka kama ni logo ya kampuni it's okay, kama ni picha yako unajibrand mwenyewe sawa.
Mm. Mm.
Biography yako inaeleza kwa ufasaha, mtu akiingia anaweza kuelewa wewe ni nani.
Yeah.
Umeona? Mawasiliano yako, location ya wapi unapatikana, lazima hivi vitu vyote viwe clear. Do you see?
You okay?
Lakini pia namna gani unavyo upload au kupost zile highlight na vitu vingine, lakini content zako kwa ujumla.
Eh.
Unaposti content gani za kumfanya mtu afuatilie page yako? Kwenye swala hili la creative, mtu anaweza kuwa tu na apartment ya chumba kimoja, lakini anafanya biashara graphic design na kipato chake labda kwa mwaka ni zaidi ya dola 60,000.
Hatua zipi mtu ambaye tayari kashapata ujuzi, ameshatengeneza portfolio, ni hatua zipi sasa atoke kwenye kuendelea kujifunza aingie sasa kuifanya huu ujuzi wake kuwa fedha na kuweza kujipatia kipato?
Yes. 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 Okay. Yes. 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 Okay. Sawa, swali zuri. Kuhusiana na swala la awe na ofisi au asiwe na ofisi, wengi watachagua kutokuwa na ofisi kwa sababu
Karibu tena kwenye podcast na Joel Media, ikiwa ni sehemu ya pili. Naitwa Elkana, content creator na trainer hapa Joel Media. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukaanza kudesign na baadaye ukatengeneza portfolio. Leo tutazungumza hatua inayofuata. Niko na Joel Kadaga, CEO wa Joel Media na content creator. Karibu sana Joel Media.
shukrani sana Elkana, na nafurahi kuwa part tena ya conversation hii ambayo leo tutaenda kuzungumza kuhusiana na biashara ya graphic design.
Yeah. Watu wengi wana ujuzi, wamepata ujuzi, wameshaanza kuandaa portfolio, lakini hawajui wanawezaje kuingia kwenye biashara hii.
Yes. Yes. Yes.
Je, ni hatua zipi za kwanza ambazo wanafanya ili waingie kwenye kufanya ujuzi wao ikawa biashara au ikawa fedha?
Okay, sawa. Of course ni mada muhimu sana kwa sababu moja ya kitu ambacho designers wengi wanakifanya hasa kwenye nchi zetu hizi ni wanaifanya kama kazi tu fulani ya ziada ambayo mara nyingi huwa hairasimishwi.
For fun, yani.
Yes, for fun. Wakati mwingine pia wanaamini kwamba ni kitu ambacho nitakuwa ufanyie ndani, huwezi kuscale, huwezi kufanya biashara rasmi, huwezi kukikuza ikawa kikubwa. Ndio maana leo tunataka tuzungumze hatua kwa hatua namna ya kuifanya graphic design kuwa biashara. Na haya ni makosa ambayo sisi wenyewe Joel Media tuna witness kabisa tuliyafanya na tulikuwa tunafikiria kitu ambacho sio sahihi hasa katika kipindi ambacho tunaanza. Kwa kwenye hichi kipindi cha miaka 6 ya kufanya pamoja na kufundisha, tumeona kabisa ni namna gani tulikuwa tumekosea na kuna mambo gani ambayo wanaotutazama leo wakiyafanyia kazi itawasaidia kugrow haraka zaidi kwenye huu ulimwengu wa creative.
Kwa mliuchukulia kwa udogo, mlichukulia kwa udogo, kumbe ni business, biashara kubwa.
Yes, tulichukulia kwa udogo, lakini pia wakati mwingine kuna vitu vingine tulikuwa tukiviangalia katika perspective ya nje zaidi ya watu tunaowafuatilia na kuona kama ni mamenta wetu au ni watu ambao tunaona wanaishi maisha ya tofauti. Kwa mfano nikupe mfano Elkana, wenzetu nje, nchi za Amerika, Ulaya, wengi ambao wameendelea kwenye swala hili la creative, mtu anaweza kuwa tu na apartment ya chumba kimoja, lakini anafanya biashara graphic design na kipato chake labda kwa mwaka ni zaidi ya dola 60,000, zaidi ya milioni 150 kwa mwaka.
Okay. Ni hela nyingi sana.
Kitu ambacho sisi kwa designer ukifanya in-house, ukijificha, ukifanya kama freelancer ni ngumu sana ku afford hicho kiwango. Kwa hiyo sasa ili uweze kufikia hicho kiwango kuna namna nyingine inabidi uifanye biashara kama normal, kama biashara zingine. Hapo ndipo ambapo unaweza kufikia hiyo kiwango au kuweza kufanikiwa zaidi.
Okay.
Ndio maana sasa leo tunajadili graphic design kama biashara kamili, creative design kama biashara kamili. Yes.
Sawa, karibu.
Yes.
Uwanja ni wa kwako.
Yes, so na kusikiliza, labda wewe ulikuwa umetaka kufahamu nini zaidi kwenye hili eneo ili watu wetu waweze kujifunza zaidi.
Nilitaka kujua hatua zipi mtu ambaye tayari kashapata ujuzi, ameshatengeneza portfolio, ni hatua zipi sasa atoke kwenye kuendelea kujifunza aingie sasa kuifanya huu ujuzi wake kuwa fedha na kuweza kujipatia kipato?
Yes. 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 Okay. Yes. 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 Okay. Sawa, swali zuri sana. Sasa ukishajifunza, umemaster ujuzi, umetengeneza portfolio iko strong, portfolio ambao ukiwaonyesha watu wawili watatu wanaweza kukupa kazi. Na pengine kuna kazi kadhaa umeshafanya kupitia ile portfolio na zinaonyesha wewe ni nani. Sasa hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya ni kuchagua niche. To be honest, huwezi kufanya kila kitu kwenye graphics. Graphic design ina vitu vingi sana. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa brand identity. Brand identity ni niche ya graphics ambayo yenyewe inajihusisha zaidi na kutengeneza au kusolve tatizo la kampuni au biashara kujipresent au kufahamika kwa watu. Mara nyingi inajulikana kama logo design, lakini sio logo design peke yake.
Yeah.
Hapo unazungumzia logo yenyewe kama icon, unazungumzia mambo ya typography, color, kutengeneza vitu kama business card, company profile, letterhead na stationery kit zingine kama hizo.
Eh.
Kwa hiyo yes, hivyo vyote viko kwenye brand identity.
Vyote viko kwenye logo?
Kwa sababu brand identity inajumuisha vitu vyote ambavyo ni visible vinavyoitambulisha kampuni fulani.
Okay. Mimi nilikuwa najua logo ni kale tu kwamba bwana nani
No, sio icon peke yake. Ndio maana sasa hivi ukifikiria kwa mfano Tigo wamelibrand kampuni yao sasa hivi wanaitwa Yas.
Yeah.
Ukifikiria Yas sasa hivi unafikiria nini? Unafikiria rangi zile za njano, unafikiria blue, unafikiria ile icon ilivyo, unafikiria miziki wanaotumia.
Rangi zile. Eh.
Hizo zote ni brand identity.
Mm.
Yes, kwa hiyo hivyo vyote viko kwenye brand identity. Utafikiria mwandiko wanaotumia, hivyo vitu vyote ndio vinavyojenga brand iweze kutambulika.
Okay.
Yes, kwa hiyo lazima uchague niche, uwe specific kwenye eneo fulani ili uweze kutengeneza reputation yako. Kwa sababu huwezi kufanya kazi na kila mteja, na ukichagua eneo moja itakusaidia kuwa vizuri zaidi kwenye hilo eneo.
Mm.
Yes, lakini kitu kingine hapo au niche nyingine ambayo pengine unaweza ukachagua, na kuna niche zingine zinahusiana. Kwa hiyo kuna zingine nitazitaja, unaweza ukazifanya zote kwa pamoja. Kwa mfano kuna niche ya mambo ya promotion pamoja na marketing material.
Mm. Mm.
Kutengeneza vitu kama roll up banner, hizo company profile zinaingia humo, kutengeneza vipeperushi, posters kwa ajili ya social media, kuendesha social media za watu, hivyo viko kwenye promotion material. Kwa hiyo unaweza ukasema yes, nataka nijikite hapo, au hivi ni moja ya vitu navipa kipaumbele kwamba mimi ndo nitavifanya.
Okay. Mm.
Yes, lakini pia niche nyingine inaweza kuwa kwenye printing. Unaweza ukasema bwana, mimi nataka nifanye printing, ni print sticker hizo, ni print banner, ni print vitabu, ni print hizo business card, ni print magazine na aina nyingine za printing kama hizo hapo.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni niche nyingine pia ya design.
Yeah, designing.
Kwa hiyo lazima wa identify kwamba naanza na kipi. Although unaweza ukasema nataka niwe mkubwa, nifanye kila kitu au nifanye vitu vingi, lakini lazima uanze kwa udogo na kitu fulani specific ili uweze kufika. Kwa mfano kwenye printing hapo kuna printing ya matisheti au nguo, kuna printing ya kofia, kuna printing ya mabango, kuna printing ya mifuko.
Okay. Mm. Mabango. Eh.
Sasa hivi watu wana print mifuko kwa ajili ya kujibrand.
Eh.
Kuna mwingine anaweza akajikita tu kwenye kuprint matisheti na nguo na akatengeneza living yake kama designer kwenye hilo eneo. So unaweza ukapata picha.
Okay.
Kwa sababu kila eneo kuna vitu vya kujifunza na kuna mashine zake specific ambazo zinafanya.
Yeah. Zinafanya hizo kazi.
Kwa mfano tukizungumzia banner na sticker, kuna mashine zinaitwa large format ambazo zinatumika kwa ajili ya kuprint specific kwa ajili tu ya mabango na hizo sticker na aina nyingine za content.
Eh. Okay.
Yes. Ukija kwenye vipeperushi kuna mashine specific kwa ajili ya vipeperushi.
Ya vipeperushi.
Ukija kwenye kuprinti nguo kuna DTF mashine na zingine kwa ajili ya nguo.
Mm.
Ukija labda unataka kutengeneza mabango, tuseme unataka kufanya mabango ya 3D, 2D signs pamoja na decoration na branding zingine za ofisi.
Yeah.
Hapo utahitaji CNC machine. Sasa it is not possible kwa wewe unayeanza kuweza kuafford hivyo vitu vyote kwa maana ya technical ya ujuzi, lakini pia hata capital ya pesa ni ngumu sana kuweza kuwa nayo.
Eh. Wanayo.
Kwa hata wakati mwingine ndio maana hata watu wanaweza kuwa wanawekeza pesa, unaweza kukuta mtu amewekeza pesa milioni nyingi lakini biashara inafeli. Kwa unakuja kugundua kwamba kumbe the issue sio hela tu. The issue ni kwamba una understanding ipi ya hiyo industry.
Ya hiyo industry.
Soko ni unajua ni kina nani wa kuwa target.
Mm.
Uwezo wa kuoperate hizo mashine na kusimamia resources zote pamoja na watu unao kiasi gani. Ndio maana kitu chochote kinachoanza taratibu kinakuwa kina uwezo mkubwa wa kufanikiwa kuliko kitu ambacho kinatokea ghafla.
Okay. Eh. Eh.
Kwa hiyo katika hii hatua ya mwanzo hapa sio tu katika namna kwamba nina mtaji mdogo au ni katika kipindi naanza sihitaji kufanya vitu vingi. No, ni wakati wewe kulearn kujua soko lipi, kwa sababu hata kama unataka kuleta mashine lazima ujifunze, ujue soko hili likoje, wateja wangu ni wakina nani.
Mm.
Unaweza ukaleta mashine ya milioni 20 30 hapa, kumbe wakati huo soko halihitaji, demand sio kubwa, au ukashindwa kuimarket ukakuta umekula hasara.
Mm. Alihitaji hicho kitu. Yeah. Umekula hasara.
Yes, kwa hiyo lazima uanze kujifunza taratibu, ufanye vitu hivi. Kwa hiyo ukishachagua niching, sasa hapo nilikuwa nazungumzia niche, itakuwa rahisi sasa wewe kujua kwamba kumbe nijifunze 1 2 3.
Mm. Mm.
Kwa mfano na moja kitu ambacho huwa tunazungumza, tunafanya kazi na tuna consult wanafunzi au designers wengi wanaoingia kwenye industry, amefungua zake agency yake, ameshaanza biashara na kuja ofisini tuweze kumshauri.
Eh.
So tunakaa naye chini tunamshauri kwamba bwana, anza kuchagua niche, na wengi ambao wamekuwa wakienda na niche moja wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu anajifunza vizuri ile niche, kujua inahitaji nini, baadaye sasa anaenda kwenye hatua inayofuata.
Okay, kwa hiyo anajifunza, anajua anahitaji nini, anaanza kujua nini nafanya.
Yes. Yes, anajua inahitaji nini, wateja ni wakina nani, anahitaji timu kiasi gani, kama ni yeye ata market vipi, ujuzi gani anahitaji, kwa sababu hizi kazi unaweza ukafanya kazi moja ikakuharibia brand yako ambayo umetengeneza kwa muda mrefu.
Okay.
Yes, yes.
Yeah.
Yes.
Sasa kingine Nimeshachagua niche kama designer.
Yes. Yes.
Nishajua niche yangu mimi nitaingia kwenye branding.
Yes.
Nawezaje kutengeneza bei? Nawezaje kuprice hiyo kazi ninayofanya?
Okay, sasa kuprice sasa kutatokana na kwamba unaona sasa hapo kwenye swala la niching, kwa sababu unapozungumzia kutoa service fulani lazima kuwe kuna offer, kuna price ambayo wewe unatoa.
Yeah. Yeah.
Offer yako ni ngapi? Sasa hiyo offer itatengenezwa kulingana na nini unafanya. Kwa mfano mtu anaweza kaniuliza graphic design mnafanya shilingi ngapi? Ni swali ambalo liko ni very trick question, kwa sababu ni swali ambalo halina majibu specific ya moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ukishakuwa umejua unataka kudeal na niche ipi, ni rahisi hata kutengeneza nini? Bei za bidhaa.
Price, yeah.
Yes. Kwa hiyo sasa baada ya wewe kujua ni niche ipi unataka kudeal nayo, sasa kwa sababu tayari portfolio unayo kulingana na hiyo niche, sasa ni wakati sahihi wa wewe kutengeneza nini? Packages za bidhaa zako au huduma zinazotoa. Kwa hiyo unaweza ukasema sasa hivi wafanyabiashara wengi wanatumia mitandao ya kijamii, basi mimi nitajikita kutengeneza posters nzuri, flyers na promotion material kwa ajili ya online marketing. Kwa hiyo natengeneza package nzuri kwamba bwana mfanyabiashara, nitakutengenezea poster 16 kwa mwezi kwa ajili ya kuposti kwenye social media zako, utanilipa labda 300,000 au 400,000.
Yeah.
Unatafuta zako wateja wawili watatu, hiyo sasa itakuja kwenye marketing, unakuwa unawafanyia kazi kwa mwezi.
Yeah.
Umeona? Lakini pia wafanyabiashara sasa hivi wanatumia pia peperushi, wanagawa. Sasa hizi kuna real estate companies nyingi, biashara ya afya ni kubwa, kuna hospitali na taasisi, kuna mashule kibao, vyuo vinahitaji marketing material au promotion material.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema bwana, tunakuprintia vipeperushi kwa bei nzuri na vipeperushi ni vizuri. Kwa hiyo unakuwa una supply vipeperushi kwenye taasisi, shule na kampuni zingine kwa package husika ambayo umetengeneza.
Ambao umeitengeneza.
Kwa hiyo hapo unatengeneza package specific kwa ajili ya vipeperushi.
Okay. Eh.
Then unakuja labda kama nataka kufanya 3D sign pamoja na 2D sign, na penyewe pia utajua ni material gani inahitajika, una price vipi, unatengeneza package. Ukija kwenye banners, sticker, unatengeneza package. Ukija kwenye brand identity unatengeneza package. Company profile, roll up banner na vingine kama hivyo, unakuwa na package specific ambazo mtu akikuuliza bei unakuwa na majibu ya moja kwa moja ya kumpa.
Unatengeneza package. Sio leo nafanya 2000, kesho bei fulani.
Yes, leo hivi, kesho hivi. Leo inatakiwa uwe specific na utaonekana professional kwa sababu you know what you do, kwa sababu utachaji kulingana na investment uliofanya, then utachaji pia kulingana na kwamba je, return inayotegemea kupata isiathiri investment yangu ya biashara, lakini biashara yangu iendelee kukua, kwa maana investment ninayofanya, kodi ninazolipa zirudi kutokana na hichi ambacho nalipwa na mteja.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo maanake niche, akishachagua niche atachagua na wateja wa kufanya nao kazi.
Yes. Yes. Exactly.
Ndipo atapanga bei kwamba bei yangu mimi kwa wateja nilionao bei yangu itakuwa hii.
Atapanga bei. Yes. Hii na hii.
Okay.
Yes, lazima uforecast ujue kabisa kwa bwana, mimi nita price zangu labda zitaanzia 200,000, kuna kwa 500,000, milioni, milioni moja na ngapi, nitafanya kazi za namna 1 2 3. Ukiwa ushajua what is your audience.
Oh, okay.
Umeona? Yes.
Sasa kuna mwingine kashamalizana na swala la niche, kashapanga budget.
Yes.
Afanyaje ili apate wateja?
Yes.
Kwa sababu tunaona kwenye mitandao mtu amepanga bei yake, lakini ameishia tu kupanga bei.
Yes. Yes, yes. Kupanga bei. Okay, sawa. Sasa hapo tunakuja kwenye swala lingine ambalo ni kupanga mikakati sasa, marketing strategy.
Yeah.
Yes, lazima utengeneze mikakati ya kuwezesha kuwapata hao wateja sasa ili ufanye nao kazi. Kwa sababu ndio maana kila kitu kinaenda kwa hatua.
Ulowapangia bei.
Wakati unachagua niche ya watu unaoenda kufanya nao kazi, na maana ulishajua audience yako ni akina nani. Kama unataka kufanya brand identity, it means tayari ushajua hapa na deal na corporate companies, labda watu wa technology, labda watu wa madini, watu wanaotafuta tenda za serikali, wanao supply vitu tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utatengeneza pack nini, utachagua niche na utatengeneza package inayowahusu wale watu. Unajua kabisa mtu anaye run kampuni ili aombe tenda serikalini au taasisi yoyote lazima awe na company profile. Do you see?
Yeah.
Lazima awe na logo nzuri, lazima. Kwa hiyo unajua kabisa wale watu utawaprice vipi na utawapateje.
Ndio.
Lazima hao watu maybe watahitaji website na services zingine kama hizo. Kwa hiyo una incorporate hizo services zote kulingana na watu unaowatarget.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Ukienda labda kwenye taasisi real estate company, wanataka wabandike mabango barabarani, wanataka wagawe vipeperushi, utajua ni aina gani ya wateja unaodili nao na package ambazo umewatengenezea. Sasa unapopanga mikakati ya masoko ndipo utakapojua wateja gani nitawafikia kwa njia gani. Sasa kwa mfano hapo marketing strategy ambazo naweza nikawapa kwa siku ya leo, kwanza kabisa unaweza ukatumia direct sale.
Direct sale ni door to door marketing. Marketing ambayo unagonga kwenye maofisi ya watu, unawaeleza kuhusiana na huduma yako, unatuma email, unawapigia simu, unatuma message, siku hizi kuna back SMS na vitu vingine kama hivyo. Unawa DM watu Instagram. Hiyo ni direct sale marketing.
Direct sales.
Yes, kwa maana ya kwamba wewe unafikiria kwamba kumbe package hizi au wateja nao wa target mimi ni watu wenye kampuni au wenye biashara za aina fulani.
Okay.
Kwa sasa kumbe kinachotakiwa kufanyika sasa hivi mimi nianze kutoka, kama ni mimi mwenyewe, kama na timu au na watu, nianze kuwaface moja kwa moja wale watu. Kama napata namba zao za simu, sasa hivi watu wanaweka biashara zao kwenye Google, una uwezo wa collect namba za simu, labda unataka wateja wangu wawe pharmacy au ziwe hospitali, una uwezo wa kujua hospitali iliyoko Kinondoni, hospitali ziko Kinondoni, Mkwajuni ziko ngapi. Unaweza kutrack kupitia Google Maps. Sasa hivi wafanyabiashara wengi wanaweka biashara huko. Labda Kariakoo wateja wangu wa mtaa fulani, unaweza ukawatarget vizuri na ukawapigia simu, ukawavisit kwenye ofisi zao, ukaweza kupitch service yako na mwisho wa siku ukafanya mauzo.
Ukafanya nao biashara.
Yes. Kwa hiyo ni strategy ya kwanza ambayo ni direct sale.
Okay. Direct sales.
Yes. Ya pili sasa ni digital marketing. Sasa hii ni ya kutumia mitandao.
Yeah.
Yes, kama ambayo sisi ambavyo hapa saizi unatutazama. Kwamba kikubwa hapa sasa ni wewe kutengeneza nini? Kutengeneza reputation mtandaoni, kujibrand vizuri kwenye mitandao, kutengeneza content nzuri, aidha ni za kuelimisha, za kuelezea service yako, za kuonyesha process ya kile unachofanya, testimonies za wateja na vingine kama hivyo. Lakini bila kusahau kulipia matangazo ya Facebook na Instagram. Hiyo yote iko kwenye digital marketing.
Digital marketing.
Kwa hiyo lazima uwe na mkakati maalum wa kuwezesha wewe kuwapata wateja. Hawaji. Yani uweze kusema kwamba wateja watakuja tu kwa sababu mimi ni designer. No.
Ni designer.
Lazima uweke mikakati ya kuwafanya wale wateja wapatikane. Kufanya biashara au kuwa na biashara bila kuitangaza ni sawasawa na kumkonyeza mchumba bila mko gizani.
Kumwambia mko gizani.
Mko gizani afu unamkonyeza. Do you think atakuona vipi?
Unamwambia amenikatalia.
Yes, amenikatalia, amenitosa.
Amenitosa.
Hajakuona. Kwa hiyo lazima uitangaze, uwe na mikakati mizuri ya marketing. Yes, so kwenye marketing tunaweza tukaishia hapo, lakini hivyo ni vitu vya muhimu ambavyo mtu yeyote anayeanza akivifanya na uhakika vitaleta matokeo mazuri, kwa sababu tumekuwa tukiwasimamia wanafunzi wengi na sisi wenyewe ni mikakati ambayo tumekuwa tukitumia na inatupa matokeo.
Okay.
Yes.
Lakini ndani ya marketing au ya digital marketing kuna njia kadhaa au kuna mambo mengi ambayo anaweza kafanya.
Yes. Yes.
Je, angalau mambo manne ambayo anaweza akafanya ni yapi? Angalau ajitangaze kupitia marketing, digital marketing.
Okay. Yes, sawa. Sasa of course kwenye digital marketing hapo ni sehemu ya kuwa makini, kwa sababu watu wengi huwa wanakuja wanasema, nimefanya digital marketing lakini sifanikiwi. Kuna uwezekano mkubwa au hujafanya kwa usahihi au hujafanya kile kinachotakiwa, haujawa consistency na kadhalika. Sasa kwenye digital marketing hapa vitu vya kufanya ni very simple. Profile yako au page zako uwe umezibrand vizuri, ziresonate na kile unachokifanya. Username kwa mfano kwenye page yako ya Instagram iendane na biashara yako ya creative. Sawa. Profile picture uliyoweka kama ni logo ya kampuni it's okay, kama ni picha yako unajibrand mwenyewe sawa. Biography yako inaeleza kwa ufasaha, mtu akiingia anaweza kuelewa wewe ni nani.
Yeah.
Umeona? Mawasiliano yako, location ya wapi unapatikana, lazima hivi vitu vyote viwe clear. Do you see?
You okay?
Lakini pia namna gani unavyo upload au kupost zile highlight na vitu vingine, lakini content zako kwa ujumla. Unaposti content gani za kumfanya mtu afuatilie page yako?
Sio unataka kubrandi lakini content unazoweka ni za mpira.
Yes. Ni content, yes, hazieleweki. Na hiyo kesi nakutana nayo watu wengi, anaambia mimi ni designer sipati wateja. Ukimuona mtu anakuambia sipati wateja, lazima kuna makosa anafanya kwenye marketing. Kwanza namuuliza kazi zako vipi? Hebu nitumie kazi zako. Unaona labda kazi ziko vizuri, lakini mwingine unakuta hata kazi zenyewe tu zinaonyesha hata mimi siwezi kumpa kazi. Au hata ukimuuliza wewe mwenyewe, mtu akiwa na design hivi unaweza kumpa kazi? Yeye mwenyewe atakataa, anakuambia siwezi kumlipa. Kwa hiyo unagundua anahitaji aboreshe ujuzi. Lakini mwingine inakuwa ni swala la nini? La kujitangaza. Page yake of course anapost Man U, ye ni Real Madrid fan, si mother, si son, vitu kama hivyo, yes. Kwa hiyo unakuta ameweka vitu ambavyo haviendani na kile anachotaka kuachieve.
Anachokifanya.
Umeona? Kwa hiyo lazima upost content.
Okay.
Post content ya onyesha services zako unazotoa. Sawa? Waelimishe watu, watu wengine hawajui kuhusiana na huduma unayotoa na pengine wanaihitaji, lakini ukiwaelimisha yeye kwamba bwana, ukihitaji kudesigniwa logo nzuri, sawa, logo nzuri inatakiwa upewe katika format 1 2 3.
Okay. Wanahitaji.
Kwa mteja anajua, kumbe huyo mtu anaelewa anachotaka kufanya, atakupa kazi ya logo. Lakini pia kama kuna watu umefanya nao kazi, waombe ushuhuda.
Mwambie bwana, unaweza kusema chochote kuhusiana na huduma. Kama amekuandikia message au amekupigia simu au amerekodi video, unaweza ukaiposti watu wakaona. Do you see?
Yeah.
Wakaona kwamba bwana huyu mtu kweli ni legit na anatoa service fulani, baadaye ukapata watu.
Okay.
Lakini ukifanya kazi na mtu, mwambie mtu akurecommend kwa watu wengine.
Eh.
Na hichi kitu watu wengi huwa tunasahau. Ukifanya kazi na mtu, mwambie bwana, umefurahia huduma yangu? Yes.
Yeah.
Je, utakuwa tayari wakati wowote kumwambia mtu yoyote kwamba mimi natoa huduma hii?
Mm.
Yes, mteja atawaambia watu wengine na watakuwa wateja kwako.
Utawaambia watu wengine.
Yes.
Okay.
Yes, lakini hivyo onyesha pia process. Ndio maana huko mbele tutakuja kuhusiana na branding na pia kuwa na ofisi and all stuff. Onyesha kweli, hata wakati mwingine beba begi, onekana unaingia ofisini kwako na laptop.
Mm.
Washa laptop, onekana umekaa pale ofisini kweli una design.
Yeah.
Onyesha process zako za kila siku, unatoka hata ofisini unaenda nyumbani.
Unaenda nyumbani.
Kwa hiyo mtu anajua kwamba kweli kuna process au kuna kazi inafanyika. Kuna mtu pengine yuko hapa Padaa, atahitaji pengine afike, au akishaona tu kuna process atakuamini.
Eh.
Kuna mtu mwingine yuko mkoani anaogopa kukupa kazi kwa sababu hata hajui unapatikana wapi. Do you see?
Eh.
Kwa lazima uweze kuonyesha ile process na kwamba kweli we ni mtu una.
Na unachokifanya. Ofisi, kutokuwa na ofisi.
Yes.
Mtu akiuliza unachagua kipi?
Ukiwauliza watu wengi kuhusiana na swala la awe na ofisi au asiwe na ofisi, wengi watachagua kutokuwa na ofisi. Kwa sababu usipokuwa na ofisi hauna stress. Kurani biashara ni stress. Utatakiwa kulipa kodi ya pango, kodi za mamlaka, kuendesha biashara kuna expenses nyingi, umeme, kumanage watu and all stuff. Kwenye uhalisia kwamba unataka kugrow na kukua, kuwa na ofisi ni kitu cha lazima. So unaweza ukajidanganya kwamba yes, mimi nitafanyia nyumbani, lakini kwa nature ya soko na watu wetu tunaodili nao, kwa nature ya kazi ambazo tunafanya ni vigumu kukua. Kwa hiyo itafika mahali ni lazima urasimishe. Kwa sababu pia ukiachilia mbali hao mambo mengine, kwanza hata trust ya watu ni ndogo. Kwa ukiwa na ofisi unakuwa na credit, watu wanakuwa na iamini brand yako na wanaichukulia serious. Lakini pia hata imani ya watu, unajua kuna utapeli mwingi mitandaoni. Kwa ukisema tu tunataka kufanya mitandaoni nyumbani, mtu anaona huyu sio sahihi. Lazima afike ofisini au hata aone kwamba kweli ofisi ipo, aone hata picha na zile process mnazofanya. Kwa hiyo yes, ni muhimu kuhakikisha kwamba unakuwa na ofisi, physical address ambapo watu wanaweza wakafika, ukaibrand vizuri ofisi yako kiasi kwamba mtu akiona kweli akifika anasema hii ni kazi au ni ofisi ya watu wa creative, kwa maana iwe nzuri, ivutie na iweze kuwa na functionality zote za kumfanya mteja aweze kufika na kupata huduma kutoka kwako. Of course unaweza ukasema uanze kufanya, kwa sababu mwanzo unavyoanza pengine una capital, una support na una namna yote ya kupata pesa ya kuwekeza hasa kwenye kulipa kodi. Nilishafanya podcast moja na Gillicent Mlaseko, ni moja ya digital marketer mkongwe sana Tanzania. Yeye na wenzake mara ya kwanza kufungua kampuni au digital marketing agency ilikuwa ni mwaka 2012. Ni miaka mingi nyuma, na unaweza ukaona experience alionayo, na tukawa tunazungumza mengi, akashare na mimi kwamba ukitaka kuiona pesa kubwa au kufanya biashara yako ikue, irasimishe. Fungua biashara yako iwe rasmi kama ni kampuni au business name sajili. So na ni kitu ambacho ni kiko wazi, ni kweli kwamba kuna tenda, kuna aina ya kazi hutozipata usipokuwa rasmi. Yes, huwezi kuzipata. Japo kuwa rasmi peke yake ya kugrant wewe kwamba utapata ofisi, lakini ni hatua ya kwanza ya kuwezesha wewe kupata aina fulani ya kazi. Sasa yes, kwenye hilo tuzungumze moja kwa moja unatakiwa ufanye nini. Kwanza kabisa kuna mamlaka kadhaa ambazo inabidi uweze ku qualify au kuweza kuziona ili uweze kuendesha biashara yako ikiwa rasmi. Yes, mamlaka ya kwanza ni BRELA. Yes, inabidi usajili jina la biashara. Of course hii uzuri inafanyika online, na kama una uwezo wewe au hutaki kufanya, kuna watu wengine wanafanya, wako wengi sasa hivi, unaweza ukaongea nao wakakusaidia. Yes, kwa hiyo kwanza kabisa ni BRELA. BRELA ni kwa ajili ya kusajili majina ya biashara, business name. Kwa hiyo jina lako unalolisajili iwe ni biashara au kampuni au ni biashara business name ya kawaida, kwa sababu biashara zina levels. Kwa hiyo unaweza ukasajili business name au unaweza ukasajili kampuni. Hayo yote tunafanya BRELA. So kwa mfano mtu anayeanza, yes, iko registered BRELA, inatambulika, ukiingia kule unaweza ukaipata, na sio pesa nyingi, na wala watu wasiogope. Kusajili jina BRELA ni 20,000 tu. Yes, so utasajili jina, jina lako litatambulika. Baada ya hapo sasa inabidi uende kwenye mamlaka nyingine ambayo ni mamlaka ya mapato TRA. Yes, ambao sasa watafanya makadirio ya nini, ya kile ambacho wewe unafanya kulingana na level ya biashara unayofanya na aina activities unazofanya na level uliopo. Kwa hiyo utawaelezea kama biashara bado haijaanza au biashara unategemea kuanza au umeshaanza, watakwambia mapato unayotegemea kupata au unatengeneza kiasi gani.
Na maelezo mengine kama utawapo, then watakukadiria. Yes, mpaka wakati tunarekodi hii video, makadirio mara nyingi unakuta yanaanzia kwenye 100,000, 200,000, 300,000 na kuendelea. Inategemea na, yes, na aina ya biashara unayofanya, ni kwa mwaka na unalipa kwa awamu. Kwa kama umepangiwa labda kulipa 250,000, unajikuta kugawa mara 4 kwa mwaka unalipa labda 60,000 na kwa kila miezi mitatu. Yes, unaweza uka-afford na ukakilipa. Yes, na watu huwa wanaogopa tu. Then baada ya hapo sasa, kwa watu wa creative unabidi upate kibali kingine, kibali cha BASATA. Yes, inabidi uende BASATA ukajisajili. Na wenyewe pia wana mfumo wa online, utajisajili, utapewa kibali cha kuendesha biashara ya ubunifu au sanaa kwa muda wa mwaka mzima pia. Na yenyewe yes, mara ya mwisho sisi tumejisajili tulipia shilingi 40,000. Yes, kwa baada ya kulipia hiyo sasa, mamlaka nyingine ambayo inafuata ni leseni. Sasa inabidi upate leseni ya halmashauri. Ehe, na hiyo leseni sasa, kwa nini BASATA? Kwa sababu ukienda kupata leseni ni lazima utakuhitaji uwe na nini? Na ile ya BASATA. Kuna namba ambazo lazima pale zitatakiwa kujazwa. Yes, kwa baada hapo utapata leseni ambayo itakuwezesha kuendesha biashara yako pia mwaka mzima. Yenyewe unalipa mara moja. Kwa kama amekupangia 100,000, 80,000, leseni nyingi kwa aina ya kazi unazoziona pale inaanzia 80,000 na kuendelea. Kwa hiyo na yenyewe unalipa kwa mwaka mzima. Yes, lakini baada ya hapo, baada ya kumaliza hizo process zote sasa unakuwa na vibali vyote, labda kinachofuata sasa ni kwenda kufungua akaunti ya benki sasa yenye majina ya biashara yako, ili hata unapofanya unapewa tenda uweze kulipa moja kwa moja kwenye akaunti yako moja kwa moja. Unaweza ukasajili sasa lipa namba na aina nyingine za kupokelea malipo. Sasa uko rasmi sasa, unabandika vyeti vyako pale ofisini, unakuwa na confidence kwenye portfolio yako, unaambatanisha ili ukipata kuomba tenda, ukipata kazi yoyote ambayo inahitaji kuthibitisha kwamba umesajiliwa biashara yako, unakuwa na ujiamini na una ujasiri wa kuiface ile kazi. Yes. Kazi ni kazi, mwisho wa siku kazi zote utafanya, lakini utaangalia level iliyopo na kile unachotaka kuachieve kwa wakati huo, na kwa sababu kuna aina za kazi ambazo unazipata kwenye biashara zinakuwezesha kutimiza malengo makubwa. Lakini kuna aina za kazi zingine utafanya kwa ajili ya kurani ofisi. Yes, kuna biashara zingine au kuna kazi zingine utafanya kwa ajili ya kuhakikisha ofisi ina run. Kwa ufupi kwenye swala la usajili, hayo ndo mambo ambayo unafanya. Sasa yes, kwa sababu tulishaeleza mambo kule nyuma, ulishatengeneza package, umetengeneza mkakati wa marketing. Sasa hapo ni utekelezaji. Kama ni direct sale au direct marketing, nenda sasa kwa watu ka market biashara yako. Kama ni digital marketing, sasa tangaza watu waweze kupata huduma ambayo unatoa. Inakuwa ni process endelevu sasa, wakati wote utaendelea, yes, utaendelea kufanya hizo kazi kila siku katika mwendelezo. Yes. Asante sana. Asante sana. I hope yes, tutakutana kwenye kipindi kingine. Kwa yeyote ambaye ana swali lolote atuandikie kwenye sehemu ya comment, ana chochote ambacho ameona kwenye elimu ya leo anaweza kaongezea, tunapokea pia maoni yake hapo. Ana ushauri wowote kuhusiana na kipindi chetu na nini ambacho tunaweza tukashare zaidi. Lakini msiache kutufollow kwenye social media zetu, Instagram, Facebook pamoja na TikTok, hapa YouTube, kote tunatumia Joel Media. Kwa hiyo hakikisha unakuwa karibu na content zetu ili endelee kunufaika. Lakini kuna mwingine anaweza kahitaji consultation kwamba bwana, mimi nimekusikiliza ndio, lakini nahitaji nipate maelekezo ya karibu kulingana na nature ya biashara yangu, ninachokifanya na nilipo. So tunamkaribisha ofisini, anaweza akaja tukamshauri kutokana na experience yetu na yale ambayo sisi tumekuwa tukiyafanya. I hope umejifunza kwenye session ya leo ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na design business au biashara ya graphic design au creative design kwa ujumla. So let me know katika sehemu ya comment, lakini kama utahitaji huduma ya consultation unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zilizoko hapo chini. Lakini kama unahitaji kujifunza ujuzi wa graphics, sisi Joel Media tunatoa haya mafunzo physical hapa ofisini kwetu Ubungo External Dar es Salaam, pamoja na mafunzo ya online kupitia video kwenye website yetu. Lakini tunazo huduma zingine pia tunatoa. Kama unahitaji huduma ya kufanyiwa branding ya ofisi yako, unahitaji kutengenezewa sticker, banner, roll up banner, unataka kudesigniwa company profile, website design, lakini pia bila kusahau huduma ya kutengenezewa mabango, iwe ni 3D au 2D sign au kufanyiwa branding ya ofisi yako kwa ujumla. So sina la ziada, tukutane tena katika session nyingine au episode inayofuata hapa Joel Media Podcast. Take care, peace.